Nyuso za wakazi wa Bandani, kaunti ya Kisumu, zilidhihirisha wazi mshangao na uchungu waliohisi baada ya kuupata mwili wa Alpha Otieno Jumatatu hii. Hii ni baada ya Otieno kupotea toka siku ya Jumamosi iliyopita.
Tangu siku hiyo wazazi wa mtoto wametafuta kila mahali. Nadhani kwamba tumesikia kwamba walienda hata kwa polisi, kwa majirani, kila mahali kupiga ripoti.
Inaarifiwa kuwa mvulana huyo mwenye umri wa miaka 3 alianguka katika shimo la choo kilichokuwa kikijengwa. Shimo hilo lilijaa maji baada ya mvua kubwa kunyesha.
Msichana mmoja wa jirani alipoenda kutafuta maji, tunaambiwa kwamba alishtuka kuona mwili ya mtoto ukielea kwenye kidimbwi. Hapo ndipo akaweza kupiga makelele na kujulisha watu, ndiposa sisi wengine tukatoka.
Nilikuwa mbele, nikageusha hivi nikaona mtoto akainua nini hivi mkono. Nikakimbia kwa mamake hapo pale nikamwelezea.
Wakazi wa eneo hilo wamehuzunishwa na mkasa huo na wanataka hatua kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa mikasa kama hiyo haitokei tena.
Watu wamezidi kujenga na watu wamezidi kuwa wengi katika mahali hapa, na vile watu wanazidi kuwa wengi, watoto pia wanaongezeka. Na iwapo mtu atakuwa anafanya kazi kama ya ujenzi kama huu, basi ni vyema kwamba waweze kutilia maanani usalama wa kila mtu, sio watoto pekee, but usalama wa watu. Kama kuna mashimo ambayo yanaweza kuhatarisha maisha, ni vyema kwamba ziweze kufunikwa.
Mwili wa mtoto huyo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Nyanza, huku polisi wakimsaka mwenye choo hicho. Doreen Katwai, QTV.